Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye chombezo letu hili. Ni simulizi fupi kutokea hapa Simulizi Arena, ila mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukumbushe kwamba hii ni simulizi ambayo imebeba lugha za kiutu uzima kidogo. Kwa hiyo kama wewe sio mpenzi wa kusikiliza simulizi namna hii, basi unaweza ukatupisha hapo. Na kama wewe upo chini ya miaka 18, tunakuomba usisikilize simulizi hii. Basi mpenzi msikilizaji, kwa wewe ambaye ni mpenzi wa kusikiliza simulizi namna hii, basi tuweze kuungana hapa katika chombezo letu la Kumbe Tamu. Tunakwenda kuianza simulizi yetu. Usiache kulike, kukomenti, kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Karibu sana kwenye simulizi ya Kumbe Tamu. Karibu sana. Jina langu mimi naitwa Diana, au wengi hupendelea kuniita Princess Diana. Jina hili limekuja kutokana na sifa za urembo nilizokuwa nazo. Sio kama najisifia mpenzi msikilizaji, hapana. Ila kusema ukweli, Mwenyezi Mungu amenipendelea sana katika urembo wangu. Naweza nikataja baadhi ya sifa nilizokuwa nazo ili kama ujue kweli ninastahili kuitwa Princess Diana. Umbo langu mimi ni la wastani, nikimaanisha kwamba sina mwili mkubwa wala sina mwili mdogo. Umbo langu ni namba 8 kama wasemavyo watoto wa mjini, na urefu wangu ni wa wastani unaopendelewa na wanaume wengi. Nina sura ya kuvutia na ngozi yangu ni nyeupe ambayo inawachanganya wanaume wengi sana. Kuhusu suala la kupendeza, hapa ndipo mara pake. Huwa napendeza nikivaa nguo ya aina yoyote ile, iwe suruali, gauni ama sketi, japokuwa mimi napendelea sana kuvaa sketi fupi kutokana na maisha ambayo nimeishi tangia nikiwa mtoto. Diana, mimi naishi na wazazi wangu ambao wananipenda sana. Wazazi wangu wananipatia kila kitu ninachokitaka. Baba yangu mimi ni mwajiriwa wa kampuni moja hivi kubwa jijini Dar es Salaam. Mama yangu yeye ni mfanyabiashara katika duka kubwa ambalo alifunguliwa na baba. Ukiachana wazazi wangu, pia mimi nipo na kaka yangu ambaye tumepishana sana katika umri. Kaka yangu yeye ni mwajiriwa katika benki moja hivi ambayo ipo kwa Arusha. Sasa mpenzi msikilizaji, malezi ambayo nimekulia mimi hapa ni malezi ya kuchungwa sana tangia nikiwa mtoto. Wazazi wangu hawakupendelea kabisa mimi kucheza na watoto wa kiume, na mara nyingi walikuwa wakimwambia kaka yangu kwamba anichunge. Sikuwa nikijua ni kwa nini walikuwa wakinikataza kukaa na watoto wa kiume, kwa sababu umri wangu ulikuwa ni mdogo sana na bado sikuwa nikielewa chochote kile. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kikinishangaza sana mpenzi msikilizaji, mara nyingi mama yangu alikuwa akipenda sana kunikagua sehemu zangu za siri kila nilipokuwa nikirudi nyumbani. Na mchezo huo mama yangu alikuwa akinifanyia mara kwa mara. Sikujua alikuwa akimaanisha kitu gani, kwa sababu alikuwa haniambii chochote kile. Sasa mpaka napata ufahamu kidogo, mama yangu bado alikuwa akiendelea na mchezo wa kunikagua kila siku nilipokuwa nikirejea nyumbani. Nakumbuka nilipokuwa nimefika elimu ya sekondari, nilitafutiwa shule ya bweni, lakini ilikuwa ni shule ya wanawake peke yake. Huko ndipo nilipokuwa nimeanza kupata ufahamu wa baadhi ya mambo, na nilikuwa nikipata sasa kujua ni kwa nini mama yangu alikuwa akinikagua mara nyingi sana sehemu za siri. Hapo shuleni ndipo nilipokuja kujua mambo mengi sana ya kiutu uzima, kwa sababu nilikutana na watu ambao naweza nikasema kwamba walikuwa ni wajuzi wa mambo. Rehema, huyu ndiye alikuwa mtu alinitoa tongotongo nililokuwa nalo kuhusu swala zima la mapenzi. Huyu ndiye alikuwa mshawishi mkubwa sana wa mimi kuingia kwenye mambo haya ya ngono. Rehema mara nyingi alikuwa akipendelea sana kuzungumza habari za mapenzi. Yaani kila muda stori zake alikuwa akizungumza mapenzi tu. Mara mzungumzie Frenki, mara mzungumzie Jioni. Kwa kifupi, Rehema alikuwa ni mtu wa stori hizo tu. Lakini mpenzi msikilizaji, yani kitu cha kushangaza, Watu wengi sana tulikuwa tukipendelea kumsikiliza Rehema kwa sababu wengi wao bado tulikuwa tujajiingiza katika masuala ya mapenzi. Rehema alikuwa na uwezo wa kukusanya bweni zima na tukaanza kupiga stori mpaka tukajisahau hata kusoma. Lakini nakumbuka kuna siku wakati tunapiga stori pale na Rehema, na tulikuwa wanafunzi wengi tu, Rehema aliniuliza swali, na swali lile lilinifanya nijihisi aibu sana kwa sababu mimi sikuwa mzungumzaji. Rehema aliniuliza hivi, "Hivi Diana, ulishawahi kukisi hata na mwanaume kweli?" Lilikuwa ni swali ambalo alilokuwa ameniuliza Rehema, na kila mmoja alikuwa akiniangalia mimi kutaka kujua ni kitu gani ambacho nitakachojibu. Lakini jibu langu lilikuwa ni kwamba sikuwahi kufanya mchezo ule, na kitu ambacho kilimfanya Rehema acheke sana. Kisha akaendelea pale kuzungumza mazungumzo mengine. Basi siku zilikatika, mpenzi msikilizaji, na bado Rehema alikuwa akiendelea kuwa msemaji wa bweni letu kwa stori zake za mapenzi. Na upande wa nyumbani bado nilikuwa na kazi moja tu ya kukaguliwa kila nilipokuwa nikirejea likizo. Lakini kwa kipindi hicho nilikuwa najua kwa nini mama yangu alikuwa akinikagua mara kwa mara. Mama alikuwa akihisi kwamba nitakuwa nafanya mapenzi huko ninapotoka, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo nilipokuwa nikirejea nyumbani ni mwendo wa kukaguliwa, na nikirudi shule ulikuwa ni mwendo wa kupata ubuyu kutokea kwa Rehema. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndipo nikawa napenda sana kuwa karibu na Rehema. Na mwisho siku akajikuta akinifundisha mambo mengi sana tukikaa peke yetu. Kuna muda hata masomo nilikuwa siatilii maanani kwa sababu ya stori za ngono alizokuwa akinihadithia. Diana rafiki yangu, yani mimi ningependelewa uzuri kama uliokuwa nao wewe. Yani nahisi wanaume wangekoma sana. Kwanza ningewapiga hela, hata kama wakinila sio kesi. Ila mwenzangu, yani unakuwa mzembe mzembe sana Diana. Sijui unakuwaje lakini. Rehema aliniambia siku moja wakati tunapiga stori, na kama kawaida mazungumzo yetu yalikuwa kihusu mapenzi tu. Lakini siku hii niliweza kumuuliza swali Rehema. Rehema dada, hivi kufanya mapenzi ni raha? Nilijikuta nikimuuliza swali hilo Rehema, na swali hilo lilimfanya acheke sana. Kisha akaniambia, Diana, unaponiona mimi hapa natamani hata kesho shule ifungwe nirudi nyumbani. Kiukweli nimeumisi sana muogo wa Juma. Asikwambie mtu Diana, kufanya mapenzi ni raha sana, na siku ukipata mwanaume anayejua kunyandua vizuri, basi unaweza kutamani hata kupaa. Alisema Rehema huku akiacha tabasamu ambalo lilinifanya na mimi nitabasamu, kwa sababu huo utamu aliokuwa akisema kwamba mtu unaweza ukatamani kupaa upoje? Ila nikajikuta nikimuuliza swali jingine Rehema, ambalo mara nyingi wanawake tunapenda kuwauliza wenzetu ambao tayari wameshaanza mchezo wa ngono. Dada Rehema, hivyo anavyosema kwamba siku ya kwanza inauma, ni kweli? Nilimuuliza Rehema, na nilikuwa nikipenda sana kumuita dada Rehema kwa sababu kiumri alikuwa amenizidi kidogo, japokuwa tulikuwa kidato kimoja. Nisikilize Diana, siku ya kwanza inauma kidogo, ila inategemea na mwanaume gani unayefanya naye. Kama mwanaume wako akiwa fundi wa kukuandaa vizuri, hautaumia sana, ila ukikutana na wale wanaume wa kukurupuka wale, utapata maumivu mpaka utatamani kabisa kufanya mchezo huo. Mimi mwenzako Juma ndiye amenionyesha mchezo huu, na ndio mtu ananipa vitu vitamu mpaka sasa. Japokuwa nimetembea na wanaume wengi, lakini Juma amejua kuninogesha kweli kweli. Yaani Juma anajua kunipatia. Ayumi sana Rehema.
Alizungumza Rehema, na kiukweli dada Rehema wala hakuwa hata na chembe ya aibu kuzungumza mahusiano yake. Kwa upande wangu nikajikuta sasa nikiwa na hamu sana ya kutaka kujaribu mchezo ule, japo nilikuwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Nilikuwa nikijiuliza ni mwanaume gani ambaye naweza nikampata na kufanya mchezo huo, kwa sababu shule nilikuwa nikisoma ilikuwa ni shule ya wanawake tupu. Pili, nilikuwa nikijiuliza nyumbani nilikuwa nikikaguliwa mara kwa mara na mama, sasa nitafanyaje? Lakini kwa kweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikiwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujaribu kufanya mapenzi. Yaani kuna muda mawazo yangu yalikuwa yakienda mbali sana na kujikuta nikiwafikiria baadhi ya wanaume ambao nilikuwa nikikutana nao, lakini hawakuwa na bahati ya kuniongelesha kwa sababu ya ulinzi mkali niliokuwa nao. Kuna muda nijikuta mpaka nikirowesha kufuri yangu kwa sababu bado nilikuwa nikifikiria mapenzi. Nilikuwa nikifikiria yale aliyokuwa akinieleza Rehema juu ya utamu wa kufanya mapenzi. Nakumbuka sasa ilikuwa imefika kipindi cha kumaliza kidato cha 4, kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwetu kuagana kama marafiki. Kila mmoja alikuwa na huzuni, japokuwa tulikuwa tumepeana namba kwa ajili ya mawasiliano. Namba yangu ya kwanza kabisa kuichukua ilikuwa ni namba ya dada Rehema, kwa sababu nisingeacha kuchukua namba yake na nisingeacha kufanya naye mawasiliano. Nilikuwa napenda sana kusikiliza simulizi zake za mapenzi. Nilikuwa napenda sana alivyokuwa akinieleza juu ya wanaume. Basi baada ya kuagana na kumaliza mitihani yetu, kila mmoja alishika njia kuelekea nyumbani kwao. Mimi nilikuwa nikitoka Iringa kuelekea Dar es Salaam, ambapo ndipo palipokuwa nyumbani kwetu. Nilifanikiwa kupata gari na nilipata sita dirishani, ambapo mara nyingi huwa napendelea. Mara nyingi nilipokuwa nikirejea nyumbani nilikuwa nikirudi na Rehema, lakini kwa kipindi hicho yeye alikuwa akielekea Mbeya. Kisha akaniambia kwamba atarejea Dar es Salaam. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nikisafiri peke yangu. Sasa kabla ya gari kuondoka, alikuja mkaka mmoja hivi na kukaa karibu yangu, yani alikuwa amekuja kukaa siti ya jirani yangu pale. Nilikuja kugundua kwamba na yeye alikuwa ni msafiri ambaye tumepangiwa siti moja. Alikuwa ni kaka mmoja handsome kweli kweli. Kwanza alikuwa ni mweusi na alikuwa ni mrefu. Alikuwa akinukia marashi ambayo kiukweli nilikuwa nikiyapenda sana. Yule kaka alipokuwa amekaa karibu na mimi pale, wala kuniongelesha chochote zaidi ya kuchukua simu yake na kuanza kupiga namba kadhaa hivi alizokuwa akizijua mwenyewe. Niliweza kusikia mazungumzo yake kwamba alikuwa akiongea na mtu wa upande wa pili, japo yalikuwa ni mazungumzo mafupi tu. Sasa baada ya kuzungumza na simu ile, ndipo aliponigeukia na kunisalimia. Mambo dada. Salama, habari yako? Yule kaka alinijibu yupo salama. Na mwisho wa siku mazungumzo yetu yaliweza kuishia pale na kukuwa na mazungumzo mengine. Basi safari ya kuelekea Dar es Salaam ilianza na kila mmoja alikuwa kimya. Yule kaka alikuwa akichezea simu yake na mimi nilikuwa nimekaa tu kwa sababu sikuwa na simu kwa kipindi hicho. Nilikuwa nikimwangalia kwa macho kuibiaibia na sikujua kwa nini nilikuwa nikifanya vile. Yaani kwa kifupi, mpenzi msikilizaji, naweza nikasema kwamba nilijikuta nimevutiwa sana kaka yule. Yaani kiasi kwamba mawazo yangu yalinipeleka mbali sana na kujikuta nipo kitandani na kaka yule tukifanya mapenzi. Stori za Rehema nazo zilikuwa zikizunguka kichwani mwangu, hasa kuhusu sifa za wanaume warefu halafu weusi, kwamba huwa wanajua sana kufanya mapenzi. Ndizo zilizokuwa zimezidi kunichanganya zaidi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Diana mimi nikajikuta nikiwa hoi kumtazama kaka wa watu ambaye yeye alikuwa busy na simu yake. Kuna muda aligeuka na kujikuta nikiwa namwangalia.
Ila nilijikuta nikipeleka macho yangu pembeni ili asione kama nilikuwa nikimwangalia, lakini nilikuwa tayari nimeshachelewa. Naitwa Peter. Sijui wewe unaitwa nani? Lilikuwa ni swali kutokea kwa yule kaka baada ya kujitambulisha. Mwanzo nilikuwa nikijihisi aibu kujibu swali lile, lakini mwisho wa siku nikajikuta nikijibu kwa sauti ya woga kidogo. Naitwa Diana. Oh, Diana. Jina zuri mno, ila mimi nitapenda kukuita Princess Diana, alisema yule kaka na kunifanya niachie tabasamu la aibu kidogo. Kisha nikamuuliza, kwa nini unapenda kuniita hivyo? Mtoto wa malkia wa Uingereza marehemu Princess Diana, unamfahamu? Ndiyo, namfahamu. Diana, wewe ni mrembo sana, na hata kukulinganisha na huyo mtoto wa malkia, nahisi kama nitakuwa nimekosea kwa sababu umemwacha mbali sana, alisema yule kaka. Na kiukweli nilijikuta nikiwa na furaha sana moyoni mwangu baada ya kupata sifa zile. Tabasamu lake ndilo lilizidi kunichanganya zaidi, na tulijikuta tukipiga stori pale njia nzima, mfano wa watu ambao tulikuwa tumejuana kwa muda mrefu. Niliweza kumuonyesha Peter ushirikiano wa kutosha, kama mimi si Diana yule ambaye watu walizoea kuniona mpole mara kwa mara. Lakini wakati tupo njiani, mpenzi msikilizaji, tuliweza kupata pale itilafu kidogo katika gari letu ambayo ilitulazimu kusubiri kwa muda. Gari ilikuwa imeharibika katika sehemu ambapo hapakuwa na makazi ya watu wengi. Naweza kusema kwamba palikuwa ni porini. Basi abiria wote tuliweza kushuka pale katika gari kwa ajili ya kusubiri matengenezo ili tuweze kuendelea na safari yetu. Mimi na Peter tuliweza kushuka kwa pamoja na kwenda kukaa kwenye mti mmoja hivi, na baadhi ya abiria walikuwepo pale. Peter yeye mara nyingi alikuwa akizungumza na simu yake, japokuwa sikuwa nikijua ni nani ambaye alikuwa akizungumza naye, na sikujua alikuwa anazungumza kitu gani. Basi tulikaa pale kwa muda mrefu kiasi kwamba giza lilianza kuingia. Ilikuwa ni kama mida saa 12 hivi jioni. Kwa muda huo Peter yeye hakuwa karibu na mimi kwa sababu alikuwa akizungumza na simu yake na alikuwa akitembea tembea tu huko na huko. Sasa kuna muda haja ndogo iliweza kunibana. Kwa hiyo nikaona bora niweze kutafuta sehemu ambapo naweza nikajisaidia. Nilisogea mbali kidogo na watu ili wasiweze kuniona kwa sababu mimi nilikuwa na aibu sana. Lakini wakati sasa nateremsha kufuli yangu ili niweze kujisaidia, niliweza kuona kitu cha ajabu sana mbele yangu. Nilimwona Peter akiwa amesimama na alikuwa akiongea na simu yake. Ila kwa muda huo Peter alikuwa akijisaidia haja ndogo. Mpenzi msikilizaji, niliweza kuona mashine ya mwanaume mtu mzima kwa mara ya kwanza. Peter alikuwa na kitu haswa. Alikuwa na mzigo wa kutosha, alafu ulikuwa ni mzigo mweusi. Yeye Peter wala hakuniona, ila mimi ndio nilikuwa nimemuona na kujikuta nikishindwa kabisa kupandisha nguo yangu kwa kile kitu ambacho nilichokuwa nimekiona. Hata kujisaidia napo nilishindwa kabisa, na kubaki nikikodoa macho yangu kwa Peter. Diana, Peter aliniita kwa mshangao baada ya kugeuka na kuniona. Muda huo bado alikuwa hajaingiza mashini yake ndani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Diana mimi nilishindwa kabisa kufanya chochote. Bado chupi yangu ilikuwa mapajani kwa sababu sikuwa nimeshusha yote. Diana, unamwonea aibu nani sasa? Peter aliniuliza na alikuwa akisogea kabisa karibu yangu huku akiwa anaingiza mashini yake ndani. Mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikitetemeka kwa hofu sana kwa sababu nilihisi huenda Alikuwa akitaka kunipiga, lakini haikuwa hivyo. Peter alisogea mpaka karibu yangu, kisha akanishika mkono na akanisogeza karibu yake. Sijui nilikuwa nimepumbazwa na kitu gani, kwa sababu sikuweza kabisa kujinasua kwenye mikono yake. Alinikumbatia kisha akazungusha mkono wake mpaka kwenye kiuno changu. Taratibu nilianza kumuona akisogeza mdomo wake karibu yangu. Nilijikuta nikifumba macho yangu pasipo kutegemea. Nilijikuta ndimi zetu zikianza kugusana na mwisho wa siku tukaanza kubadilishana mate, japo sikuwa mzoefu sana. Peter alipeleka mkono wake mpaka kwenye makalio yangu na kuanza kuyaminyaminya, kitu ambacho kilikuwa kikinisisimua sana. Hakuishia hapo. Alipeleka mkono wake mpaka kwenye papuchi yangu. Kwa kutumia vidole vyake akaanza kunisugua. Kiukweli nilijikuta nipo kwenye sayari nyingine, mpenzi msikilizaji, kwa utamu ambao nilikuwa nikiusikia. Nilijikuta nikitanua mapaja yangu ili kumpa nafasi Peter ya kunichezea zaidi. Kiukweli papuchi yangu ililowaswa kiasi kwamba nikatamani kitu kiweze kuingia. Sikuwahi kufanya kabisa mchezo huo wa mapenzi, lakini nilijikuta wasiwasi ukiniondoka. Basi tuliendelea kukisi pale na Peter kwa muda mrefu, na muda huo wote tulisahau kabisa kwamba tupo kichakani na tulikuwa tuna safari ambayo inatupasa tuweze kuendelea. Hakuna aliyekuwa na wazo hilo, hasa mimi ambaye ndio nilikuwa nimechanganyikiwa zaidi kwa kile kitendo ambacho ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Peter alinishika mkono wangu na kupeleka kwenye suruali yake, kisha akauingiza ndani ya suruali yake. Hapo ndipo nilipoweza kugusa kitu kigumu kilichokuwa kimesimama imara. Nilipapasa mashine ile mpaka kwenye kichwa na kufanya Peter aeme kwa nguvu. Nilishangaa kumwona Peter akinigeuza kisha akaniinamisha. Alishusha kufuli yangu mpaka chini na kutanua miguu yangu. Kwa haraka sana alisimama na kutoa mashine yake huku akitaka kupeleka katika papuchi yangu. Hapo kidogo hofu ilijikuta ikinijia na kutaka kuinuka pale, lakini Peter alinizuia. Diana, please, naomba kidogo tu, nimezidiwa mwenzako, alisema Peter, na kiukweli sauti yake ilinichanganya na kujikuta nikiwa mpole. Vaa kondom basi, nilisema, yani kama mtu mzoefu vile kwenye swala zima la kufanya mapenzi. Peter wala hakutaka mazungumzo mengine, ila nilimuona tu akitema mate kwenye kiganja chake, kisha akapaka katika mashine yake na kuishika vyema ili aingize katika papuchi yangu. Kwa muda huo mimi nilikuwa nimeinama tu na miguu yangu ilikuwa imetanuliwa vizuri kabisa kumruhusu Peter aweze kuingiza mashine yake, pasipo kujua ni maumivu kiasi gani nitayahisi. Lakini sasa kabla Peter hajaingiza mashine yake kwenye papuchi yangu ambayo kwa muda huo ilikuwa imeloa kwa sababu ya kutaka mashine ya Peter, tulisikia honi ya gari kuashiria kwamba abiria wote tuweze kurejea katika gari kwa ajili ya kuendelea na safari. Haikuwa sauti ya honi peke yake, pia ziliweza kusikika sauti za baadhi ya abiria ambao walikuwa tayari wameshaingia katika gari. Nilijikuta nikiinuka kwa haraka sana na kupandisha kufuli yangu, kitu ambacho kilimshtua sana Peter. Diana, please, naomba kidogo tu, kidogo tafadhali Diana, alisema Peter, na alikuwa akimaanisha kwamba tuendelee na kile kitu ambacho tulichokuwa tumekianza. Hapana Peter, gari litakwenda kutuacha, siku nyingine tutakutana tena, nilimwambia Peter, na nikaanza kutembea kuelekea kwenye gari. Peter wala hakuwa na namna zaidi ya kunifuata kwa nyuma, na tuliweza kuingia katika gari pale, na abiria wote walikuwa ndani ya gari kasoro sisi tu ambao kwa muda huo tulikuwa nje. Sasa wakati tunaingia pale katika gari, kila mmoja alikuwa akituangalia sisi kwa sababu kidogo tulionyesha hali ya utofauti.
Basi safari iliweza kuendelea na kila mmoja alikuwa kimya tu, si Peter wala mimi ambaye nilikuwa nikizungumza. Kichwani nilikuwa nikiwaza kile kitu ambacho tumetoka kukifanya muda sio mrefu. Nilijikuta nikimuonea Peter aibu kwa sababu kile kitu ambacho tulitoka kukifanya pale hakikuwa kitendo cha kawaida. Basi safari ilikuwa ikiendelea pale na kichwani nilikuwa nikiwaza ni jinsi gani nitakavyopata mawasiliano yake ili kama ikiwezekana basi tuweze kumaliza pale tulipokuwa tumeishia. Sasa kabla sijafika mwisho wa safari, Peter aliweza kunipatia karatasi ambayo ilikuwa na namba zake. Kiukweli nilifurahi sana kwamba nimepata mtu ambaye anaweza kukata kiu yangu ambayo ilikuwa ni kiu ya muda mrefu. Kile tulichokuwa tumekianza na Peter pale porini, nilikuwa nimekusudia kabisa kwenda kukimaliza siku moja. Niliapa kabisa kwamba kuna siku lazima nitakutana na Peter. Basi nilifanikiwa kufika stendi na mtu aliyekuja kunipokea alikuwa ni kaka. Kwamba niliweza kumuona Peter akishika njia yake na kutokomea. Moyoni mwangu nilijikuta kama kuna kitu hivi kimeniingia baada ya kumuona akitokomea katika upeo wa macho yangu. Basi mimi na kaka tulirejea pale nyumbani na kila mmoja alikuwa akinipongeza kwa sababu nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya kidato cha 4. Sikukaa sana hapo sebuleni. Baada ya kuoga tu nilipata chakula na kuelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kujilaza kwa sababu nilikuwa nimechoka sana muda huo. Lakini nilipokuwa nimejilaza kitandani, mawazo yangu yote yalikuwa yamekwenda kwa Peter ambaye alikuwa ameniingiza kwenye safari ya mapenzi. Nilijikuta nikimuwaza Peter kwa muda mrefu sana, na hamu ya kufanya mapenzi ilijikuta ikinijia na kuanza kutomasa chuchu zangu. Nilijichezea kwa muda mrefu sana na mwisho wa siku nijikute nikiingiza mkono wangu kwenye kufuri yangu, kisha nikaanza kuchezea papuchi yangu kama alivyokuwa akinifanyia Peter. Nilijichezea kwa muda mrefu na kufanya papuchi yangu iloe. Na mtu ambaye nilikuwa nikimuwaza kwa muda huo alikuwa ni Peter, ambaye ndiye mwanaume aliyeweza kushika papuchi yangu kwa mara ya kwanza, na ilikuwa imebaki kidogo tu aingize mashini yake. Sasa baada ya kujichezea kwa muda mrefu, nilijikuta usingizi ukinipitia na kujikuta nikipotelea usingizini. Asubuhi ya siku hiyo wala sikuwahi kabisa kuamka kwa sababu nilikuwa nimechelewa sana kulala. Na mtu ambaye alikuja kuniamsha alikuwa ni mama, ambaye alikuwa ameingia chumbani kwangu kama kawaida yake. Mama alianza kuniamsha na kuanza kunikagua tena katika sehemu zangu za siri. Hakuwa akiangalia umri niliokuwa nao kwa kipindi hicho. Yeye alikuwa akihisi kwamba mimi bado ni mtoto. Mama alikuwa akinikagua na alinipongeza kwa sababu bado nilikuwa na usichana wangu. Sasa mpenzi msikilizaji, kwa siku hiyo mama yangu alitoa kauli ambayo ilifungua njia yangu ya kuanza kunyanduliwa ipasavyo. Mama alitokea kuniamini sana baada ya kugundua kwamba bado nimetunza usichana wangu mpaka nimemaliza kidato cha 4. Mama aliniambia hivi, "Mwanangu Diana, nadhani sasa inatosha mimi kukukagua kila siku. Unachotakiwa sasa ujikague wewe mwenyewe kwa sababu wewe sio mtoto tena. Kumbuka kwamba kuna magonjwa ya zinaa na mimba ambazo zisizotarajiwa. Mimi sitakuchunguza tena kwenye hizo sehemu zako za siri, ila nitaendelea kubeba majukumu yangu kama mama. Umenisikia mwanangu?" Alisema mama, kitu ambacho kilinifanya nifurahi sana kwa sababu hali ile ilikuwa imeshanichosha kwa muda mrefu. Siku hiyo mama alinipatia na simu kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Simu ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni smartphone. Kiukweli nilifurahi sana kwa sababu nilijua nitapata nafasi ya kuongea na watu wangu wa karibu, hasa Rehema ambaye kwa muda huo tulikuwa tumeshibana sana. Sasa kwenye simu ile nilipokuwa nimeikagua nilikuta na kifurushi cha mwezi mzima ambacho mama alikuwa ameniunga. Kiukweli nilifurahi sana na kuanza kujaza baadhi ya namba kwenye simu yangu.
Muda huo mama alikuwa ameelekea kazini na hapo nyumbani tulikuwa tumebaki wawili tu, mimi na dada wa kazi ambaye alikuwa ni mgeni kwa kipindi hicho. Mtu wa kwanza kabisa kumpigia simu alikuwa ni Rehema, na nilimweleza kila kitu ambacho kilichokuwa kimetokea katika safari yangu. Usiniambie shoga, ikawaje? Hebu nipe ubuyu basi kidogo, aliniuliza Rehema baada ya kumhadithia kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Ndio hivyo shoga, tulishia njiani, ila kuna muda mwenzako nilikuwa nikiogopa, sijui hata kwa nini. Yaani maumivu kama nilikuwa nikiyaona hivi. Rehema, yaani nilijikuta nikiogopa. We acha tu, nilimwambia Rehema, ambaye kiukweli alicheka sana na kuniambia, Diana, hebu acha ujinga mkubwa wewe. Yaani mimi ningempata mkaka handsome kama hivyo, nadhani angenikoma kwa viuno ambavyo ningempatia, alisema Rehema na kucheka, kitu ambacho kilinifanya nitabasamu sana. Kiukweli mimi na Rehema tulijikuta tukiongea sana, na Rehema aliweza kunitoa wasiwasi kwamba nisiogope, nionyeshe ushirikiano tu, wala sitaumia sana. Nilijikuta nikiweka maanani yale maneno ambayo alikuwa akiniambia Rehema. Basi nikakata simu yangu ili nimpigie Peter nimpatie namba yangu. Mwanzoni nilikuwa nikisita kwa sababu bado nilikuwa simjui Peter vizuri. Nilihisi labda huenda anaweza akawa mume wa mtu, lakini baadaye niliamua kutoa wasiwasi na kumpigia simu. Mambo? Nilijikuta nikisalimia kwa uoga baada ya simu kupokelewa. Salama, habari yako? Mimi nipo salama, sijui wewe. Mimi naendelea vizuri, ila samahani sijakujua wewe ni nani mwenzangu. Mimi ni Princess. Princess? Princess yupi? Diana. Oh, wow, Diana. Sijategemea kwa kweli, nilihisi labda nimeshakupoteza, aliongea Peter na kuonekana kwamba alikuwa amefurahi sana baada ya kumwambia kwamba mimi ni Diana. Peter, wala bado hujanipoteza. Mimi nipo tu. Diana. Lini nakuona sasa mama? Muda wowote nikipata nafasi, nyumbani wananibana sana. Please Diana, jaribu basi kutafuta nafasi hata kidogo bwana. Yaani jana umesababisha nisiweze kupata kabisa usingizi kwa sababu ya kukufikiria wewe, alizungumza Peter. Jamani Peter, unawaza kitu gani kuhusu mimi mpaka uwe hivyo? Nilijikuta nikimuuliza Peter, ila nilikuwa nikijua vyema kabisa ni kitu gani ambacho kimesababisha, kwa sababu hata mimi usiku wa jana sikupata kabisa usingizi. Diana, nilikuwa nakuwaza wewe. Nimewaza mpaka pale tulipokuwa tumeishia. Natamani sana tuendelee, ila ndio hivyo tena, sijui kama mwenzangu unawaza kama mimi, alizungumza Peter. Yeye unaweza kusema kwamba mimi na Peter tumezoeana kwa muda mrefu. Kumbe ndio ilikuwa ni mara yetu ya pili kuzungumza tangu tumekutana. Peter, nitakutaarifu siku nikiwa na nafasi. Umenisikia? Nilimwambia Peter kisha nikakata simu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mateso hayakuwa kwa Peter peke yake. Hata mimi nilijikuta nikiteseka sana. Nilijitahidi sana kutafuta namna ya kuondoka pale nyumbani ili nikaonane na Peter, lakini nilikuwa nikikosa. Kutoka nyumbani kwetu ilikuwa ni ngumu sana, yani sio jambo jepesi kwa sababu lazima utoe sababu za msingi ndio uweze kuruhusiwa kutoka. Sasa swala hili nikaamua kumshirikisha Rehema kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mjuzi wa mambo kunizidi mimi. Rehema aliniambia kwamba yupo tayari kunisaidia ila nimpatie namba za mama ili ampigie.
Basi nilimpatia namba za mama Rehema, kisha akaniambia kwamba kazi nimwachie yeye tu, kwamba hilo swala sio gumu kwake, nitaruhusiwa tu kutoka pale nyumbani. Sasa baada ya kumpatia namba hizo Rehema, nilikaa kusubiri majibu. Nakumbuka zilipita siku mbili, mama alinifuata na kuniambia kwamba Rehema ana shida na mimi. Mama anamfahamu Rehema vizuri sana kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nikitumia simu ya mama kuzungumza na Rehema. Mama aliniambia kwamba Rehema ameniombea ruhusa, kwa hiyo ameniruhusu niweze kutoka. Alikuwa akimwamini sana Rehema kwa sababu alikuwa ni kama dada yangu wa shule. Ila laiti kama angekuwa anazijua tabia zake, sidhani kama mama yangu angeweza kuniruhusu kwenda kuonana naye. Rehema alikuwa ni mtu mbadi kweli kweli. Yanaweza nikasema kwamba alikuwa ni mwanafunzi mshenzi, mtu ambaye alikuwa na wanaume wengi sana. Basi baada ya mama kuniambia hivyo, aliondoka na aliniambia kwamba nisichelewe kurudi nyumbani. Kiukweli nilijikuta nikifurahi sana kumpigia simu Rehema, ambaye kwa muda huo yeye alikuwa Mbeya na mimi nilikuwa Dar es Salaam. Aya sasa, nenda kaonane na huyo mtu wako. Diana, usiniangushe tafadhali, alisema Rehema baada ya kumweleza kwamba mama alikuwa amekubali mimi nitoke. Yaani wewe unavyojua kunihimiza, yaani utadhani kama ni tamu vile, kumbe maumivu tu. Rehema. Nilijikuta nikimwambia Rehema huku nikitabasamu. Diana, nenda kaonje basi, ndio utajua kama ni chungu ama ni tamu. Umesikia shoga yangu? Alisema Rehema, kisha tukacheka pale na kumaliza mazungumzo yetu. Sasa baada ya kumaliza pale mazungumzo na Rehema, nikamtumia pale ujumbe Peter, na nilimwambia kwamba anahitaji kumuona kwa siku hiyo. Nilimwambia kwamba sikutaka kabisa kuchelewa kurudi nyumbani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Peter alikuwa amefurahi sana baada ya kumwambia kwamba nipo tayari kwenda kumuona, na alinielekeza ni wapi ambapo napaswa kwenda kumuona. Sasa baada ya mazungumzo na Peter, nilijiandaa pale vizuri kwa ajili ya kutoka. Nakumbuka nilivaa sketi yangu fupi ambayo ilikuwa imefika katika magoti. Kama kawaida yangu mimi huwa swala la kupendeza huwa ni kawaida tu kutokana na hali ya kiuchumi ambayo ipo nyumbani kwetu. Basi baada ya kuvaa vizuri, nilimpigia simu Peter nielekeze ni wapi ambapo nakwenda kumuona. Peter aliweza kunipatia pale maelekezo, na baada ya hapo nilitoka pale na kuchukua usafiri wa bodaboda. Yule dereva bodaboda alinipeleka mpaka pale ambapo nilipaswa kumuona Peter. Nilimkuta Peter akiwa ananisubiri, na aliponiona alitabasamu kisha akamlipa yule dereva bodaboda na kumruhusu aondoke. Sasa baada ya dereva kuondoka, Peter alinishika mkono na kuanza kutembea. Sikuwa nikijua ni wapi ambapo tulipokuwa tukielekea. Tulitembea mwendo wa dakika kadhaa hivi, na mwisho wa siku tukajikuta nje ya jengo moja hivi ambalo kwa macho kupepesa nilijua kwamba ile ilikuwa ni hoteli. Diana, wala usiwe na wasiwasi, alisema Peter na kuniangalia usoni. Wala sikumjibu chochote kwa sababu nilikuwa tayari kwa lolote lile. Tuliongozana kuelekea ndani mimi na Peter, na Peter yeye alielekea mapokezi na aliniacha mbali kidogo pale nikimsubiri. Baada ya muda kidogo alikuja pale nilipokuwa nimesimama. Alikuwa ameshikilia funguo katika mkono wake. Tuliingia kwenye lifti na safari ya kuelekea kwenye ghorofa ikaanza. Nakumbuka tulifika katika ghorofa ya tatu na kuanza kufuata korido ndefu mpaka tulipokuwa tumefikia mlango wa chumba husika. Peter alifungua mlango na kuingia ndani, kisha mimi nikamfuata kwa nyuma. Kiukweli mpenzi msikilizaji, moyoni nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu sikuwahi kabisa kuingia sehemu kama ile, tena na mwanaume ambaye hakuwa ndugu yangu. Chumbani pale palikuwa na kitanda kikubwa, kulikuwa na sofa pamoja na televisheni ambayo ilikuwa imeunganishwa na kingamuzi.
Pia palikuwa na friji ambalo lilikuwa na vinywaji mbalimbali. Kilikuwa ni chumba kizuri na cha kuvutia. Basi baada ya kuingia pale ndani, mimi nilikwenda kukaa kwenye sofa huku nikiwa sina cha kufanya zaidi ya kumwangalia Peter ambaye yeye alikuwa amekaa pale kitandani na alikuwa ameshikilia simu yake. Peter wala hakuonyesha kama mtu ambaye mwenye haraka sana na jambo lile, kwa sababu hakutaka kabisa kunisogelea zaidi ya kukaa pale kitandani. Basi baada ya muda kidogo aliweka simu yake pembeni na alikuwa akiniangalia, kisha akaniambia, "Diana, twende tukaoge," alisema Peter. Na muda huo alikuwa akitoa fulana yake ambayo alikuwa ameivaa. "Hapana, wewe tangulia, mimi nitafanya hivyo ukishatoka," nilimwambia Peter, na nilikuwa nikihisi aibu sana. Peter wala hakutaka kunilazimisha, bali alivua nguo zake na kubaki na bukta ya ndani tu. Akachukua taulo na kuelekea bafuni. Nilianza kusikia sauti za maji yakimwagika kuashiria kwamba alikuwa akioga. Kidogo nilianza kupata ujasiri baada ya kubaki pale ndani peke yangu. Nilikuwa nikiangalia mandhari ya chumba kile huku nikiwaza nini cha kufanya kwenye kitu ambacho nimekianza mwenyewe. "Diana, nenda kaoge, mimi tayari nimeshamaliza." Sasa nilipokuwa kwenye mawazo mazito nilishangaa nikishtushwa na sauti ya Peter ambaye kwa muda huo alikuwa ameshatoka bafuni na alikuwa akijifuta maji. "Sawa," nilimjibu Peter pale na kuanza kuvuta taulo jingine ambalo lilikuwa pale kitandani. Basi nikajifunga taulo lile na kuanza kuteremsha nguo zangu huku nikiwa nimejifunga taulo. Peter yeye alikuwa akinitazama tu bila kufanya chochote. Baada ya kumaliza kuvua nguo zangu na kubaki na taulo ambalo lilikuwa juu ya mapaja yangu kwa sababu lilikuwa ni taulo fupi, nilielekea bafuni kwa ajili ya kuoga. Nilipoingia bafuni nilitoa taulo na kufungulia pale bomba la maji ambalo lilikuwa ni bomba la mvua. Sasa wakati naendelea kuoga na nilikuwa nimeshajipaka sabuni mwili mzima, nilishtuka sana baada ya kuhisi mtu akinipapasa kwenye mwili wangu. Kabla hata sijaangalia ni nani mtu yule, alinikumbatia kwa nyuma na kufungulia maji ambayo yalikuwa yakitumwagikia kwa pamoja. "Diana, nahitaji tuoge kwa pamoja, si vyema kuoga peke yako." Ilikuwa ni sauti ya Peter ambayo ndio ilikuwa ikiniongelesha hivyo. Nilijikuta mwili wangu ukisisimka kwa sababu Peter alizungumza kauli hiyo karibu kabisa na masikio yangu, na niliweza kuhisi kitu kigumu kikinigusa katika makalio yangu, kitu ambacho kilikuwa kikitoa joto la wastani. Mikono yake ilianza kutalii katika mwili wangu na kuanza kushika matiti yangu madogo. Peter alikuwa akinichezea chuchu zangu zilizokuwa zimesimama kwa muda huo mithili ya embe dodo. Alitalii kwenye mwili wangu kwa kutumia mikono yake, na mimi nilikuwa nikionyesha ushirikiano kwa kile alichokuwa kikifanya. Nilijikuta nikitoa sauti za mahaba bila hata kutarajia. Baada ya Peter kupitisha mashini yake kwenye mapaja yangu na kuanza kufanya kama nasugua hivi. Kuna muda mpaka alikuwa akisugua papuchi yangu kwa kutumia mashini yake. Kwa muda huo maji yalikuwa akitumwagikia pale bafuni, na ile sabuni ambayo ilikuwa katika mwili wangu ilikuwa imeshatoka sasa. Peter aliendelea kunisugua pale na mashini yake na kunifanya nizidi kuchanganyikiwa zaidi. Baada ya kunifanyia mchezo ule kwa muda, alifunga maji yale. Alichukua taulo na kuanza kuyafuta maji yaliyokuwa mwilini mwangu, na yeye pia akajifuta. Sasa wakati huo mimi nilikuwa nimezubana, nikajikuta nikibebwa juu juu pale mpaka kitandani. Peter alinirusha pale kitandani na kuanza kunifuata pale nilipokuwa nimelala. Alisogeza mdomo wake mpaka kwenye mdomo wangu na kuanza kubadilishana mate.
Tulikisi kwa muda mrefu. Aliendelea kunipapasa katika sehemu zangu za mwili. Taratibu alianza kutoka katika mdomo wangu na kuanza kuninyonya shingoni. Nilianza kujisikia raha sana na kuanza kujinyonga nyonga mithili ya nyoka aliyekuwa amemwagiwa mafuta ya taa. Peter aliteremka mpaka katika matiti yangu madogo na kuanza kuyanyonya. Kuna muda alikuwa akinifurahisha pale alipokuwa akiingiza titi lote mdomoni, na kuna muda alikuwa aking'ata chuchu zangu, kitu ambacho kilinifanya nihisi raha sana. Naweza kusema nilikuwa katika pepo ndogo kwa raha ambazo nilizokuwa nikizisikia. Aliendelea kunifanyia mautundu yake ya kuninyonya mpaka pale alipokuwa amefika katika kitovu changu. Alikuwa akichezea kitovu changu kwa ulimi wake, na safari mkono mmoja alikuwa akichezea chuchu zangu. Peter wala hakuishia hapo, alishuka moja kwa moja mpaka katika papuchi yangu. Na hapo naweza nikasema kwamba sikuwa tena katika pepo ile ya mwanzo, bali nilikuwa nimeshahama pepo nyingine, na sasa nilikuwa sehemu nyingine tofauti kabisa na mwanzoni. Peter alinifanyia kitu ambacho sikutegemea kabisa kama ningefanyiwa. Alinyonya papuchi yangu vilivyo. Alipitisha ulimi wake kila kona ya papuchi yangu. Nilikuwa nikihisi raha sana kwa kitendo chake kile alichokuwa kikifanya. Nilihisi raha zaidi alipokuwa akisugua ulimi wake kwenye kiharage changu na kunifanya nizidi kupagawa kwa hamu nilizokuwa nikizisikia. Sikuwa kabisa kutarajia kama ningepata utamu namna ile. Nilijikuta nikinyonywa mpaka nikanyonyeka mtoto wa kike. Nilisuguliwa na ulimi kila kona mpaka pale nilipohisi majimaji yakitoka katika papuchi yangu. Majimaji ambayo yalikuwa yameambatana na utamu ambao sikuwahi kabisa kuusikia katika maisha yangu. Mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikishika shuka kwa nguvu zangu zote, na mkono mwingine ulijikuta ukishika kichwa cha Peter ili aweze kuninyonya zaidi. Peter alipoona vile alisimama na kushika mashine yake vizuri. Alichanua miguu yangu ili aweze kuingiza mashine yake kwenye papuchi yangu. Nilijikuta sasa nikifumba macho yangu baada ya kuona mashine nyeusi ikikaribia kabisa katika papuchi yangu. Ila tofauti na nilivyokuwa nikitarajia, Peter kuingiza mashine yake baada alipeleka kwenye kiharage changu na kuanza kufanya kama na kichapa chapa hivi. Muda mwingine alikuwa akisugua pale kwa juu na kunifanya nizidi kutamani mashine ingie katika papuchi yangu. Si unajua mpenzi msikilizaji, yani Peter alikuwa akisugua pale kwenye kiharage changu na kunifanya nihisi raha kupita maelezo. Kuna muda alikuwa kama anataka kuingiza hivi mashine yake kwenye papuchi, lakini alikuwa ingizi. Kiukweli nilikuwa nikisikia raha sana na nilikuwa nikitamani Peter aweze kuingiza mashine yake yote. Sasa Peter nilimuona akigundua hilo. Nilimuona akipeleka mashine yake mpaka kwenye sehemu ya kuingizia. Hapo kidogo nilianza kupatwa na wasiwasi. Nilikuwa na hofu kidogo. Peter, taratibu baba. Nilijikuta nikimwambia Peter huku nikisikilizia maumivu ambayo nitayapata baada ya kuingiliwa kwa mara ya kwanza. Ila huwezi amini mpenzi msikilizaji, nilihisi maumivu kiasi tu baada ya Peter kuingiza mashine yake. Alikuwa akiingiza mashine yake kwa kusikilizia, huku mdomo wake ukiwa masikioni mwangu, na alikuwa akizungumza maneno matamu ambayo yalikuwa yakinitoa maumivu yangu. Maumivu yalizidi kidogo, lakini nilikuwa nimeshachelewa kwa sababu tayari mashine ya Peter ilikuwa imeshaingia ndani kabisa papuchi yangu. Naweza kusema Peter alikuwa vile romantiki, tofauti kabisa na vile nilivyokuwa nikiambiwa kwamba ilikuwa kiuma sana siku ya kwanza. Ila kwa Peter haikuwa hivyo. Aliweza kutoa bikira yangu pasipo kusikia maumivu makali kama nilivyokuwa nikisikia kwa watu. Peter alikuwa akiingiza mashine yake taratibu kiasi kwamba sikuwa nikihisi kabisa maumivu.
Alijua kabisa kukadiria ukubwa wa mashine yake. Alijua kipimo sahihi kabisa cha papuchi yangu. Wala hakutumia nguvu, bali alikuwa akinifanya kwa taratibu sana na kunifanya hata mimi niweze kuenjoy. Nakumbuka tulitumia ile style ya kifo cha mende kwa muda mrefu. Lakini baadaye Peter alininyanyua pale na kisha kuninamisha kidogo mithili ya mbuzi aliyegoma kwenda. Taratibu alipeleka mashine yake kwenye papuchi yangu na kuhisi maumivu kidogo. Lakini kwa ufundi aliokuwa nao Peter, nilijikuta nikianza kusikia raha ya ajabu. Peter alikuwa akiingiza mashine yake taratibu huku mkono wake ukisugua kwenye kiharage changu na kunifanya nizidi kupagawa kwa utamu. Nilijikuta nikilia vilivyo kwa utamu kila mashine ya Peter ilipokuwa ikiingia kwenye papuchi yangu. Makofi ambayo Peter alikuwa akinipiga katika makalio yangu yalizidi kuniongezea mshawasha wa kufurahia muhogo wa jang'ombe. Nilijikuta maji maji ya utamu yakinitoka kwa mara nyingine tena, utamu ambao ulizidi kunogeshwa na mashine iliyokuwa ndani ya papuchi yangu. Kiukweli nilijikuta nikiimba nyimbo zote. Nilijikuta nikilia kilio cha kila aina. Havikuwa vilio vya uchungu, bali vilikuwa ni vilio vya utamu ambao nilikuwa nikiupata kutokea kwa Peter. Ilikuwa ni siku ambayo nilienjoy sana, mpenzi msikilizaji. Kuna muda Peter nilimuona akizidisha kasi na kusokomeza mashine yake yote ndani. Yaani mpaka nikaanza kusikilizia kwenye utumbo jinsi ilivyokuwa kipenya ndani yangu. Peter alikuwa akitoa miguno huku akizidisha kasi kidogo. Baada ya muda kidogo nilianza kuhisi majimaji mazito yakimwagikia ndani ya papuchi yangu. Yalikuwa ni majimaji ambayo yalizidisha hisia kwangu, kwani hata mimi nikajikuta nikitoa majimaji mengine tena kwa mara nyingine. Yale majimaji ya utamu yale. Mpenzi msikilizaji, hii naweza nikasema kwamba ndio ilikuwa kiboko, kwa sababu wakati Peter ananikojolea ndani ya papuchi yangu, nami ndio nilikuwa nikikojoa, kwa hiyo utamu uliweza kuunganika kwa pamoja. Peter alijikuta kiganda pale pale na alikuwa ameshikilia kiuno changu na mashine yake bado alikuwa amesokomeza ndani zaidi. Alikaa vile kwa sekunde kadhaa, kisha akaniachia na kujirusha pale kitandani. Asante sana Diana, Peter alisema baada ya kukaa pale kitandani. Na mimi muda huo nilikuwa nimelala pale kitandani huku nikisikilizia papuchi yangu jinsi ilivyokuwa ikiwaka moto. Kwanza kabisa nilikuwa nikifikiria ni jinsi gani ambavyo nimeweza kuumudu muhogo wa Peter. Peter alikuwa na muhogo mkubwa sana. Na ndio kwanza nilikuwa nimeanza mchezo ule wa mapenzi. Japokuwa papuchi yangu ilikuwa ikiwaka moto, ila nilikuwa nimeupata utamu wa kutosha. Yaani kiasi kwamba sikutarajia kama ningeweza kupata vitu vitamu namna ile. Asante Peter, nilijikuta nikimwambia Peter na wala sikuwa hata na chembe ya aibu. Diana, sikujua kama wewe ni mtamu namna hii. Peter, hata mimi mwenyewe sikutarajia kama ni tamu hivi, nilisema mwenyewe na kufanya Peter tabasamu. Sasa wakati tupo pale kitandani, Peter alitoa simu yake kisha akapiga. Sikujua alikuwa amempigia nani, lakini baada ya muda kidogo alinipatia simu ile na kuniambia kwamba nizungumze na mtu. Halo? Nilisikia sauti ya kike baada ya kuweka simu sikioni. Na sauti ile haikuwa ngeni sana, ila nilikuwa nikisubiri kwanza niweze kusikia sauti ile vizuri ili niweze kujiridhisha mwenyewe. Halo, habari yako? Nilimsalimia mtu huyo, lakini cha ajabu alicheka sana. Aya shosti yangu, nadhani sasa umeshakuwa mtu mzima, ilisema ile sauti na kujikuta nikipigwa na bumbuazi baada ya kugundua kwamba yule mtu alikuwa amenipigia alikuwa ni Rehema. Rehema? Shosti, unashangaa nini sasa? Ndio mimi hapa. Aya, kaka yangu umempa vitu vizuri au bado unaleta za usichana wako? Rehema aliniuliza na kunifanya nitabasamu kwa sababu Kama kuniweza alikuwa ameniweza sana na sikujua amefanya vile kwa lengo gani. Akasikwambii shoga. Mwambie akwambie yeye kama naweza mambo au siwezi. Nilisema huku nikimwangalia Peter, huku nikiwa na shauku sana la kumuuliza Peter. Baada ya kumaliza kuzungumza pale na Rehema. Sawa Diana, wala usishangae rafiki yangu. Huyo hapo ni kaka yangu na nilimwandaa kwa ajili yako. Mengine atakueleza yeye mwenyewe Diana, ila natumai sasa umefurahi, alisema Rehema na kucheka. Rehema, sitaki, hebu niache huko. Niliongea kwa kudeka kidogo kama ilivyokuwa kawaida yangu. Peter alichukua simu sikioni mwangu kisha akakata simu ile na kuanza kuongea na mimi. Diana, mimi sio kama sikufahamu. Hapana. Nilianza kupata sifa zako nyingi sana kutoka kwa mdogo wangu Rehema. Ameniambia mambo mengi sana kuhusu wewe na kujikuta nikivutiwa sana. Kuna baadhi ya picha alinionyesha ambazo mlikuwa pamoja. Kwa hiyo nikamwambia kama vipi basi nifanyie mpango wa kukutana na wewe hapo. Ile siku wakati tunasafiri, wala sikuwa na mpango wa safari ile, ila wewe ndio ulikuwa tageti yangu kubwa. Na hata Rehema ameamua kwenda Mbeya ili tusisafiri na wewe, mimi nipate nafasi ya kuondoka na wewe. Samahani sana kwa hii drama ambayo tumecheza kwako, ila kiukweli mimi nimekupenda sana. Naomba usinifikirie vibaya, alisema Peter kwa sauti ya utulivu kidogo. Sasa mpenzi msikilizaji, unahisi mimi nitafanya nini? Sikuwa na cha kuongea zaidi ya kukubaliana na ukweli kwamba kile kilichotokea kilikuwa ni sawa tu. Kwanza Rehema alikuwa ni rafiki yangu. Pili, Peter alikuwa amenipatia vitu vitamu ambavyo sikutarajia kabisa kuvipata kwa muda huo. Sasa nimchukie ili iweje? Nikaona tu kwamba bora liwalo na liwe tu. Kama tayari imeshatokea na utamu nimeshaupata, sio mbaya. Usijali Peter, kikubwa usije kuniumiza tu, nilimwambia Peter, na kauli yangu ilimfanya Peter afurahi sana. Basi mpenzi msikilizaji, kwa siku hiyo tuliweza kushinda pale pamoja mimi na Peter. Na muda wa kurudi nyumbani ulipokuwa umefika, nilirejea nyumbani. Ila kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nimefurahi sana kupata ile show kutokea kwa Peter. Nashukuru Mungu wazazi wangu kwa siku hiyo hawakurudi mapema. Kwa sababu ya furaha niliyokuwa nayo, wangeweza kugundua kwamba huenda kuna kitu nimetoka kufanya siku hiyo. Basi nilichukua simu yangu na kumtumia ujumbe Rehema. Ulikuwa ni ujumbe mfupi tu na ulikuwa na maneno machache. Rehema yeye alijibu kwa emoji tu na kucheka, kuashiria kwamba alikuwa amefurahishwa sana na ujumbe wangu. Ujumbe ambao nilikuwa nimemtumia Rehema ulisomeka hivi: kumbe tamu. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao nilikuwa nimemtumia Rehema. Ujumbe ambao ulimfanya Rehema acheke sana. Sasa huo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano yangu mimi na Peter ambaye ni kaka yake na Rehema. Peter alinipa vitu ambavyo sidhani kama nitakuwa rahisi kumwacha. Kweli amenifanya niwe princess kwenye himaya yake, hasa pale anaponipatia vishindo vya uhakika na kunifanya nilale usingizi mzito wa burudani. Nampenda sana Peter. Ila Rehema bado naendelea kumvulia kofia na kumpa vyeo vyake. Naweza nikasema kwamba Rehema ni kungwi aliyebobea. Basi mpenzi msikilizaji, huu ni mwisho wa simulizi yetu ya Kumbe Tamu ama Chombezo hili. Umeonaje chombezo letu hili la Kumbe Tamu kutokea kwangu hapa Victor Dismas Manda? Nikumbushe mpenzi msikilizaji, kama wewe bado hujasubscribe hapo, bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, na usiache kuachia maoni yako, kulike, kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi sina la ziada. Tumesikiliza simulizi yetu hii ya Kumbe Tamu. Tumemwona Diana alivyokuwa ameingia katika mapenzi na Peter.
Kunapo majaliwa, kama kutakuwa na sehemu ya pili ya simulizi hii, basi tukutane hapa hapa ndani ya Simulizi Arena. Kwa hiyo usiache ku turn on notification kwa ajili ya kupata simulizi ambazo zinakuja hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi niseme bye bye na siku njema.